Good Friday, watazamaji wangu wa BM Daily Politics, karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Siku ambayo wananchi walikuwa wameisubiria kwa hamu na gamu imeweza kufika, na tunapozungumza sasa hivi maelfu ya wananchi wameanza kufunga safari yao na kuelekea kule majumbani mwake aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Emurua Dikirr, Johana Ng'eno, ambaye atakuwa anapumzishwa siku ya leo. Na wakati watazamaji wangu, wananchi wanaendelea kujiandaa kwenye haya mazishi ama safari yake ya mwisho ya mbunge Johana Ng'eno, nao viongozi mbalimbali wanatarajiwa kufika siku ya leo ili na wao kupeana heshima zao za mwisho. Lakini kuna hali ya wasiwasi, watazamaji wangu, ambayo imeanza kushuhudiwa sasa hivi, ambapo usalama umeanza kuimarishwa baada ya zile fujo na ghasia ambazo zilishuhudiwa hapo jana kule Emurua Primary School, ambapo wananchi watu kutoka kule Kipsigis walikuwa wamefika ili kutazama mwili wa Johana Ng'eno kwa mara ya mwisho, na pia kuna viongozi mbalimbali ambao walikuwa wamefika kule Emurua Dikirr Primary School. Kabla ziendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu ripoti ambazo tunaendelea kuzipata sasa hivi kutoka pale ground, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, ni huzuni, ni wasiwasi na kilio kule kwenye eneo bunge la Emurua Dikirr, wakati wananchi wanaelekea kumpumzisha kiongozi wao Johana Ng'eno ambaye alipoteza maisha yake kwenye ajali mbaya ndege ambayo ilitokea kule Nandi County. Lakini watazamaji wangu, katika hii hafla ya siku ya leo ama sherehe ya kumpumzisha Johana Ng'eno ambayo tunatarajia kwamba William Samoei Ruto atakuwa anahudhuria, mambo kwa ground watazamaji wangu huenda yakakuwa magumu, hasa kwa viongozi wa UDA, kwa sababu mambo ambayo tuliyashuhudia hapo jana wakati viongozi wa UDA walikuwa heckled, wakakuwa rejected, ilikuwa ni picha kamili ama ilikuwa ni taswira ya jinsi hali itakuwa siku ya leo. Kama jana mambo yalikuwa hivyo bila uwepo wa William Samoei Ruto, sasa leo mambo yatakuwa namna gani? Kwa kweli hawa wananchi, watu wa Kipsigis, wako tayari kumkaribisha William Samoei Ruto pamoja na viongozi wengine ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, ama wataanza kuleta fujo na ghasia kama tu vile ambavyo walikuwa wameanza kuandamana ile siku ambayo walipata ripoti kuhusiana na kifo cha Johana Ng'eno. Wananchi, ingawaje ilikuwa ni nyakati za jioni, ilikuwa ni wakati wa usiku, wananchi walifunga barabara wakaingia kwenye maandamano, wakaanza kuimba Ruto must go, wakaanza kuimba wakisema one term. Sasa hatujui hicho kipindi chote ambacho hawa wananchi wamekuwa wakinyamaza, wamekuwa wamenyamaza na nia gani? Je, leo hasira yao itapanda na waanze tena kuleta hiyo hali ya fujo na ghasia, ama watakuwa watulivu wakati watakuwa wanampumzisha kiongozi wao kwa siku ya mwisho? Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, wakati maelfu na maelfu ya wananchi kama vile ambavyo nimekuelezea tayari wameanza kufika kule manyumbani mwake Johana Ng'eno kule Emurua Dikirr kwa hii hafla kubwa ya siku ya leo ya kumpumzisha. Kabla sija kuwekea hii video mtazamaji wangu kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Please. Please. Aya, hiyo mwili ikuje, ikuje. Sasa hiyo mwili ikuje bana, hiyo gari ikuje, hiyo gari ikuje, nitakuonesha. Hiyo gari ikuje, hiyo gari ikuje ya Mheshimiwa Ng'eno ikuje hapa. Hiyo gari ikuje. Hiyo gari ikuje, ikuje mpaka hapa. Hiyo gari ikuje mpaka hapa. Haya, pendua hiyo gari, pendua hiyo gari, pendua hiyo gari. Hiyo ingine ingoje kwanza pale. Hiyo ingine ingoje kwanza, pendua hiyo gari. Hiyo ingine ingoje kwanza pale. Hiyo ingine ingoje kwanza. Haya. Pendua hiyo gari kabisa. Pendua hiyo gari mpaka ipate reverse. Hiyo ya pili ikuje katikati na ipendue. Hiyo gari ya pili ikuje katikati na ipendue. Hiyo ingine ingoje kwanza. Hiyo gari ya pili, pendua hiyo gari ya pili tafadhali. Hii gari ya Mheshimiwa Ng'eno iende mbele kidogo, irudi nyuma, rudi nyuma. Maaskari wetu tafadhali mtulie. Wacha wananchi. Wacha wananchi peke yao tafadhali. Maaskari tunawaomba kwa heshima. Tafadhali.
Ya mwisho ikuje. Hiyo waweke hapo. Hiyo ya Ong'eno mnaweka katikati. Utaweka katikati tafadhali. Hiyo mwili ya Mheshimiwa Ng'eno iweke katikati. Tafadhali. Iweke katikati pale.
Anan rirek. Noteben kole.
Kowano mheshimiwa yu. Kowano Ngong, kowano Biego. Kobet aira, kobet kabisa. Amamwochi kityo Mungu alechi imut Ngong ele tilil kot kebwone ketuiye. Mean. Komete emet Ngong, komete emet. Teta nekikealwon ko koiyoi akoi kirkit ak akuren tenyaton Ngong. Ayo mean. Mheshimiwa President William Arap Ruto. Ibe iwendi en yu en Kapingong. Matimete tienikab Ngong buch. Matimete tienikab Ngong koririot. Matimete koseretyot lagokab Ngong. Kome baba, koime Ngong, koaker ale koime. Wa. Wo. Ongong.
Watazamaji, kama kuna viongozi ambao walikumbana na wakati mgumu kuzungumza na wananchi hapo jana ni viongozi wa UDA, akiwemo mbunge wa eneo bunge la Kapseret, mbunge Oscar Sudi. Ni baadhi ya viongozi ambao hawakupokelewa vizuri kwa sababu wananchi walikuwa wanawakataa, walikuwa wanawaheko, lakini baada ya utulivu kushuhudiwa hatimaye walipata nafasi ama fursa ya kuzungumza na wananchi, lakini wale wananchi bado wamejawa na hasira, wanataka majibu, wanataka kupewa sababu ya kifo cha kiongozi wao Johana Ng'eno, kwa sababu mpaka siku ya leo watu wa Emurua Dikirr bado hawaamini ya kwamba kifo cha kiongozi wao kilikuwa ni cha kawaida kutokana na ile ajali mbaya ya ndege. Bado wanaamini ya kwamba huenda kwa njia moja ama nyingine kifo cha Johana Ng'eno kilikuwa kimepangwa kiweze kufanyika. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na hatujui siku ya leo mapokezi ya hawa viongozi itakuwa vipi. Je, wakati William Samoei Ruto atafika mambo yatakuwa ni tofauti, na pia huenda hata William Samoei Ruto hatafika kwenye haya mazishi ya siku ya leo, lakini acha tukuwe na matumaini ya kwamba William Samoei Ruto na viongozi wengine wakubwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza watakuwa wanafika kule Emurua Dikirr. Pia vile vile watazamaji wangu, viongozi kutoka kwenye upande wa the United Opposition, wabunge pia vile vile tunawatarajia wafike hapa kwenye haya mazishi ya Johana Ng'eno siku ya leo ili kumpatia heshima zake za mwisho kiongozi ambaye amekuwa kipenzi cha wengi. Watazamaji, nakomea hapo, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na haya mazishi ya siku ya leo. Je, kweli kuna amani na utulivu ambayo itashuhudiwa ama wananchi kwa njia moja ama nyingine huenda wakazua fujo, ghasia na kutatiza shughuli za kumpumzisha Johana Ng'eno siku ya leo? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.